Sisi kama watu ya Nyandarua tunataka kusema ya kwamba tumeona mazuri ya hii serikali, na ni wale watu tu ambao hawana macho ama wako na macho hawataki kuona, wana masikio ama hawataki kusikia, kwa sababu Your Excellency, wakati uliingia na ukaona hali ya afya ya Wakenya, ukaintroduce kitu inaitwa UHPs. Mbeleni walikuwa volunteers, we ukasema hapana. Hapa in Nyandarua tuko na vijana 1300 ambao wanacover Nyandarua yote kule mashinani. Mtu akigonjeka usiku, mtu akigonjeka wapi, anaweza kusaidiwa ndio afike dispensary, ndio afike health center na kuenda mbele. Na mimi nauliza, hii ilikuwa wapi? Hii ilikuwa wapi last year? Ama miaka hiyo ingine haikuweko. Your Excellency, hapa tuko saa hizi Njabini. Hapa ndio tunajenga industrial park. And in the history of this country, sijawahi ona, especially kama hapa Nyandarua, tukiwa na project moja ambayo inagharimu 500 million, ambaye ulikuja na hiyo idea, Your Excellency, na tumeanza kuactualize. Saa hizi contractor wetu wa Nyandarua anaingia next week because tumemaliza ile shida ilikuwa kidogo ya title. And that means we are going to mop up hizi viazi, hii maziwa, hizi mboga zote, we are going to mop up and do value addition, and people will have money in their pocket. So wale watu wanasema ati mambo iko hiyo pande hiyo ingine, I don't understand what they are saying. Your Excellency, Mheshimiwa wa Ndaragwa amesema kwamba Ndaragwa since 1993 haijakuwa even a single kilometer of tarmac. As we are seated here, ametestify 10 kilometers have been done. Na barabara inaendelea? Kwani watu wanataka namna gani? I think people must realize that this government is working, and with us Nyandarua here, we have hope in this government and we are praying for this government, and we know that tutaendelea na tutaenda mbali.